Karibuni sana watazamaji wetu. Leo tuko na discussion about marriage. Kwa nini wanawake wengi hawatosheki sex? Shida iko wapi?
Shida mingi sababu uone ndoa za saizi ziko na vita mingi, tutasema za kiroho na physical.
Spiritual and physical.
Yeah. Ni sababu wakati mwanamke haridhiki kwa tendo la ndoa kule ameolewa, shida moja ama mbili ni ya kwamba unaweza kuta ule mwanamke kabla hajaolewa, ya kwanza labda hakupenda ule mtu,
Aji sana. Kwa nini aliolewa?
anaweza kuwa aliolewa labda ujue ujauzito.
Ingine?
Ingine unaweza kuta kabla hajaolewa amekuwa na wanaume wengi. Wale wanaume wengi wanaleta if nini, wanamuaffect katika maisha yake juu wengi hajai wasahau. Kama mtu ule alibreak the first, ule alilala naye the first akaharibu ubikira wako, mara mingi mtu asahau huyo.
Bikira. Kwa nini sasa?
Hata wanawake wengi nimekuwa nikiuliza huwa hawasahauangi juu hata kama alikufanya maovu huwa haumsahau katika mind zako. Kwa hivyo anaweza haribu emotion zako uchukie sex.
Oh, juu ya uchungu.
Yeah, juu hakufanya kwa upe, alifanya kimadharau amalize atoke. Na labda wewe ukidhani ulikuwa dhani anakupenda, kumbe hapo anakupenda, alikuwa anataka tu akuharibu afanye nini? Akuache.
Kuondoke.
That's why unakuta wanawake wengine wanachukia sex na waridhiki na sex juu anakupea kidhani wewe vile tu mwanaume alimfanyia, hajaitoa ile roho ya ile uchungu na zile ma relationship amekuwa nazo hajaweza kutoa kwenye mawazo yake. Kitu kingine, hii kulala na wanaume wengi, unakuta unalala na James, unalala na huyu na huyu. Wanaume hawafanani mwili.
Mm, ni kweli.
Unakuta labda ule alikutoboa ubikira wako alikuwa na mwili mwembamba. Sasa wale ule amekuja kukuoa, unakuta ako na mwili kubwa kuliko the first relationship.
Ya ule.
Sasa unakuta wakati unafanya tendo la ndoa unasikia maumivu, unaichukia, na baadaye unaona heri ule wako wa kwanza hakuwa anakusikiza uchungu, na unakuta haridhiki kwa sex.
Hakukuumiza.
Sasa kwa hivyo ukifanya na yeye ukimaliza kwambia maliza utoke haraka.
Ama ni kama anabadilisha mind yake, anaona ni kama ndio aweze kufurahia na anaweza badilisha hata mind aseme ni yule mtu wake wa kwanza.
Yeah. Na that's why ndio unakuta wengi saa hii hawaridhiki kwa tendo la ndoa, bado wako kwa ndoa na anahanya nje, juu kuna wa nje ambaye alimfurahisha sana kuliko huyu ako naye kwa ndoa.
Na hiyo inaweza changia shida katika marriage ama?
Yeah, because one thing, wakati mmejichanganya, Mungu hawezi wabariki, mmelete uchafu kwenye ndoa yenu.
Mnakaribisha shetani.
Yeah, because wakati watu wamelala kwa kitanda wakiwa wawili inakuwa madhabahu yao, na hata mkiwa kwa kitanda pale mnafanya sex pamoja ama pale mnalala mkiwa na mke wako bila kuchanganya another partner, mko na nguvu za kuomba na Mungu kuwajibu because that is altar of marriage.
Aya. Juu nasikia hata kuna malaika anakuwa anaandika note.
Yeah, that hiyo ndio umesikia nikwambia, wakati ile kitanda inakuwa ni altar yenu ya marriage. Kwa hivyo if you stand there, hata ukipiga magoti kwa hiyo kitanda useme Mungu bariki ndoa yetu, God will bless because hiyo ni altar ya marriage. Na hapo ndio watu wengi wanamess, wakati umeruka nje, umeenda nje ya ndoa, umepata uchafu, ukuje ulale na mume wako ama mke wako, unaharibu ile altar, unaichafua, Mungu anaondokea. That's why you see curses after curses, yeah.
Hazitoki. Na sasa naweza fanya aje nikiwa mwanamke ndio niweze kuridhika?
One thing you must understand ya kwamba kama ulikuwa na relationship, those relationship na ambazo zinakusumbua mind zako even today, unastahili kufast hata kulingana na ile Mungu atakupa ile uwezo wa kufast. Unaweza kunywa black coffee the whole day mpaka jioni, una break connection those relationship na those covenant ambao ulifanya na yale maagano ulifanya na wale ambao ulikuwa na wanaume, because ukishazi break zile maroho zitakuachilia, because the time unalala na mtu zile maroho zake ako nazo huwa anakumwagilia unabeba, nawe zako unampea anabeba. Kwa hivyo yeah, kwa hivyo the demons that amekulilizia kwako zitafanya usuffer in your marriage.
Kwa hivyo na watu wafanani.
Kwa hivyo the best thing is to break that cord na hizo maroho ambazo zinakufuata. Ukishaomba, ukijitenganisha, you are going to be free and utaweza kusimamisha ndoa yako.
He, wanawake tumesikia. Na wanaume shida ni nini na wao?
Wanaume nao shida moja kutoridhika kwa ndoa.
Ni nini shida?
Kuna kitu moja wanaume wengi huwa wanaambiwa wafanye kabla hujaoa. Unaambiwa ukule raha kwanza, ati ndio ukioa uridhike ama utulie.
Na nikuulize, masturbation inaweza changia kweli?
Yeah, masturbation huwa inachangia because masturbation, wakati mtu ajifanya masturbation huwa anajishika mwili wake, na hakuna mwanamke ambaye utaenda na yeye akushike hivyo.
Mhm, mhm, mhm. Akushike hivyo.
Sasa kwa hivyo kama umezoea masturbation, don't expect marriage utafurahia sex ya mke wako, utaridhika.
Mhm, mhm. Kwa hivyo utaridhika.
Hiyo nyingine. Na sababu tukose kuridhika ni ukute mke wako kabla hajaolewa, hujamuoa, alikuwa ametembea kutosha.
Mhm, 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 mhm. Ama alikuwa anatumia ile zile mashine.
Ama tutasema wale wanawake wamechoka, ni pale amepata pa kutoa.
Mhm. But,
Sasa pale ameshika ni kwako na amezurura na wengi, utakuwa na shida because njia ya ule mke already imefunguka.
mhm, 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 mhm. Imefunguka.
Kwa hivyo ukijikumbuka vile unashika masturbation, you are doing masturbation alone, unasikia ni comfortable kuliko ile, kwa hivyo unaichukia. Na ingine ni tumesema tu kwa wanawake, kukuwa na wanaume na wanawake wengi, ukiifanya tofauti kulinganisha huyu na huyu, kafupi kanono, na hiyo ndio inachangia tena wanaume kutoridhika.
Oh. Mhm, mhm. Mm. Tamaa. Mhm, mhm, mhm.
Unakuta wakati umeoa mke, labda umeoa mke mrefu na ulikuwa umezoea watu fupi na manono, labda umeoa mrefu mwembamba.
Na wanono.
Kwa hivyo mwembamba mwili yao na wale wanono haifana, juu wale wanono wako na nyama.
Weba. Haifanani.
Kwa hivyo utakuta unatamani zile za nje, na utakuta unaacha mke wako unaenda kutafuta wale wanono juu because ulizoea.
Mhm, mhm. Mm.
Ni kama uzoee kukula nyama saa zote.
Mm. Mhm,
Ile nyama wakati utanyang'anywa utaimiss hata kama ulikuwa umeizoea.
mhm, mhm,
Kwa hivyo kile tungesema ni ya kwamba hata wanaume the same same, we need to pray, kukua karibu na Mungu na kubreak those cords na those covenants, because wakati watu wako na relationship they do a lot of covenants, kuambiana kwamba sitai kuacha, nikikuacha nisiwahi furahia ndoa.
mhm, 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 mhm. Yes, ni kweli.
These ni jokes.
Msiwahi pata mtoto.
Yeah, hiyo si jokes.
Mhm.
Unastahili kujitenganisha na those in relationship na those covenants na those gods.
Kwa hivyo kama mimi nilikuwa nimetembea na wanaume wengi, wewe wanawake wengi, sisi wote tukijifungua Mungu atatubariki.
Yeah, na ndoa yenu itaweza kusimama na mtaweza kusettle.
Mhm.
Hata hiyo kitanda vile nimesema itakuwa altar na Mungu ataingilia.
Mm.
Lakini sasa shida ile tuko nayo hii generation ingine inafanya wanaume waende nje.
Yes. Mhm.
Ni wakati unakuta mke wako wakati unafanya tendo la ndoa anachati na simu.
Mhm.
Kwa hivyo hana kazi yako when you are doing sex.
Ah.
Ukishamaliza anakwambia toka. Anabaki tu akichati.
Hey.
Hiyo ni ingine. Ingine mwingine ukitaka kumuhitaji sex anakwambia unishukishe nywele.
Mhm.
Kama if you are not doing that you will not touch me. Yeah.
Conditions.
Na that's hiyo ni ingine bado inachangia kuruka nje kwa wanaume.
Mhm. Oh.
Ingine unakuta wanawake wengi they don't want to wash themselves.
Mhm.
Si wasafi.
Mm. Mhm.
Nakuta mke wako hata akilala aogi, vile tu alikata mavitunguu majasho zote ya ananuka ni kama unadhani ni shamba uko nalo kwa kitanda.
Mhm. Dhania. Kwa hivyo hata utakuwa na tamaa yake.
Kwa hivyo utafeel nini? Kisi yenyewe ukimkisi ni makima unatoka nayo.
Ni kweli kwa sababu ukienda huku kwenye utatoka nje utasikia mwenyewe ananuka marashi, we na wewe. Hata mi naweza enda huku kwenye kunanuka vizuri.
That's why ndio tuweze kurekebisha na ndio Mungu aweze kubariki ndoa zetu.
Mhm. Mhm.
We need to face kitu moja ya kwamba tujue kwamba nilioa, niliolewa, na tushikane mikono tujitoanishe na hizo misingi zote.
Mhm.
After doing that we are going to see God in our marriages na tutaweza kufurahia. Na kitu ingine, kama unakuta mwenzako hakuridhishi, mwambie babe, sijaridhika.
Mhm.
It is nice to be open. It is your partner.
Mhm.
Na msitoe uchi wenyu nje kuambia watu nje ati yeye anifurahishagi.
Mhm. Anakuanga hivi
Hiyo sasa ndio inaharibu ndoa zingine. Kwa hivyo because wakati mwambie hivyo mwenzako asikie labda ako na weakness ile na wako labda ako sawa, atatafuta yeye alale naye.
third party. Mhm.
Kwa hivyo the best thing is to hide your yani yourself, alafu marriage yako ipe secret.
Mm. So.
Alafu kama uko na shida yote ambia partner wako, na msioishia shida ya sex ama marriage yenu na parents.
Mhm. Mhm.
Kwanza sex kwanza, about parents, uambie mna sex bwana wako afanye. No, no, no.
Mhm.
Ongea na mzee wako.
Mfiche. Mhm.
Ongea na mzee wako, tengeneza, mtakuwa sawa because God is a faithful God. Na God ndiye ambao anapenda marriage hata yeye. Kwa hivyo tukiweza kuomba na ku make sure unatii mwenzako, na akiwa na shida mnamshika na anakuwa mpenzi wako na rafiki yako, you are going to make it in life in Jesus name.
Mhm. Asante PST, Mungu akubariki sana, tumesaidika. Asanteni.
Asante.